Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Bongo 24? Hatimaye tumefika eneo la ambalo alikuwa anaishi mzee Lamesh, ambalo limetokea kuwa na mgogoro kati yake na mtoto wake. Tumefika kwa mwenyekiti, tuko na mwenyekiti hapa kama unavyoona. Mzee amekubali kama tulivyosikia kule kutoka kwa DC, mzee anatakiwa aje kuishi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo tumefika hapa, mzee tunamleta kwenye nyumba yake. Kitachojiri tutakujulisha. Tuelekee. Tuelekee. Huko ndo tunaelekea hapa. Tunaelekea, hili ndo eneo la Hindu. Eneo ambalo mzee Lamesh amekuwa kwenye mgogoro. Tumemleta mzee Lamesh hapa. Tumemleta mzee Lamesh katika eneo la nyumba yake, flat yake. Kwa mzee wetu, hii ndo nyumba hii flat ambayo mzee amekuwa akilalamika kuondolewa na mtoto wake. Hatimaye
Ndio hiyo nyumba yangu ndio imevamiwa na mtoto
haya ndo hii. Kumbe ni chini.
chini hiyo
Okay. Sawa, hapa kama tunavyoona kuna kufuli, tunamsubiria mtoto aje atufungulie.
Wamekubali pale wenyewe, yaani hadithi yenyewe ndio
Tunamsubiria mtoto hapa aje atufungulie. Hajafika hapa.
mtendaji wa kwake.
Haya, mtoto ndo anakuja hapa kuja kufungua mlango baba yake kwa mara ya kwanza. Ni baada ya muda gani mzee?
muda zaidi ya miaka 8.
Baada ya miaka
8.
Miaka 8.
niliondoka.
Sio ameondoka, mimi nimepata matatizo ya kuumwa namna hiyo, na mimi alikuwa ameeleza mwanzo, mimi na wake wawili. Mke yangu ya kwanza alikuwa hairuhusiwi kusogea kwangu, alikuwa hairuhusiwi kusogea, hairuhusiwi kusaidia, nafungia chumba hii hapa, alikuwa anafungia na huyu
Fungua mlango aingie.
yeah.
Hatimaye mzee wetu amefunguliwa.
Analisha, nakupenda, nampenda mzee wake.
Karibisha sana nyumbani kwetu, karibu. Nakupenda sana, karibu.
Oe, man, ya kupenda domo, kupenda na domo na
Baba, baba huyo, baba.
Babu
moyo, tangazaji, kupendwa na domo na mali yangu natapenda.
Njoo bana.
Baada leo nasema karibu, mbona hujawachia jumba miaka 8 imepita? Kama napenda kweli, napenda ya kunini?
Anakupenda anasema anakupenda, amekukaribisha nyumbani.
Pende nini kwa domo? Kwa domo
Sasa kuja kufuturu hapa hapa chai.
Kwa mara ya kwanza mzee Lamesh amekutana na mtoto wake kwa upendo kabisa, anamkari kwa mdomo.
Sio kupenda kwa domo, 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 sio penda.
Uamini kabisa kama mwanao anakupenda.
Na hapendi. Ingependa singeteseka namna hiyo na gonjwa yangu hii. Ingepelekea hata hospital siku na siku napiga simu tupeleke hospital, mimi naenda kucheki mali yako ya Bagamoyo. Kama ameeleza kwa interview ya kwanza, nakimbilia mali yangu, nakimbilia mali sio baba yake.
Ameamua kurudisha upendo kwa baba yake.
Pendo basi arudishie nyumba yangu.
Si ndio mnaishi hapa?
Siwezi kuishi na nyoka mimi. Siwezi kuishi na nyoka, ni mali yangu tuishi na watu. Huyu lazimishe mimi tuishi na huyu. Huyu ni toto, ni sio mimi, sina imani. Chocho, ingekuwa na imani narudia narudia. Ni hii nyumba yangu mimi nimenunua kwa jasho 1990 wakati ule umri yake ngapi?
Hebu tuende kwanza.
Melea mimi, mesomesha kila kitu. Kwanza huyu sio Tanzania halisi. Kwanza huyo sio Tanzania halisi. Huyu amezaliwa Msumbiji na sio hapa. Huyu sio Tanzania halisi huyu. Huyu ni second grade citizen. Sio halisi huyu. Sio amezaliwa Tanzania. Amezaliwa Maputo, Msumbiji. Nasikia sina lazimisha.
Sasa mwanao amerudisha upendo, sasa usifanye hivyo.
Sina lazimisha kila kitu. Pendo gani narudisha?
Karibu baba.
Nataka kuingiza ndani lale mimi alafu huwa awe mimi. Mimi sitaki kuona hata uso yake. Na tena namwambia ni tangazo, Bahati mbaya kama ameangukia sasa hivi toka hapa, naanguka mimi na kufa, hairuhusiwi kugusa hata mwili yangu, hairuhusiwi, sina imani eh? Mimi siwezi kaa na jangili eh?
Huo mzigo wa zaka.
Pole sana.
Siwezi kaa na jangili
ના ના ના, એ તો યાદી નહીં કરો, ખાલી કહું છું mwenyekiti સાથે કુંભામાં પપ્પા સાથે આવ્યા છે, ખોલી દીધું છે.
eh? Siwezi kaa na jangili. Ingekuwa
Basi uingie hata uone kwa mandhari ya nyumba yako kwa mara ya kwanza.
Mimi niko tayari kama kawaida kuishi pamoja.
Twende mwenyekiti.
Wewe uko tayari?
Yeye ndio anakataa. Ndio basi nataka nikujulishe tu, niko na mwenyekiti sasa hivi,
basi mimi nyumba yangu yote, hata hii
Hatimaye.
ndio tunaingia nyumba.
naona hii yote imejenga kwa hela yangu, umeongeza hiyo
Fungueni mlango jamani, tumalize zoezi maana tutafungwa mpaka.
Iko wazi tu, iko wazi. Karibuni, mnakaribishwa nyumbani kwetu. Samahani, umeme hamna.
Bahati mbaya umeme hamna.
chumba alikuwa nakaa mke yangu, mtoto yangu eh?
Anakaribishwa yote, yeye anakaribishwa.
Na hii na alikuwa chumba kama ya misikiti. Nasikia
Mkewe huyo sasa.
Samahani ya mama,
nasikia yote, hata hiyo kitanda naona ni jasho yangu, hata hii godoro naona ni jasho yangu. Nasikia hii frame zote, mlango zote imetoka kwa jasho yangu, nitengeneza mimi mwenyewe.
Nyumba kubwa kumbe. Umeme umekatika eh?
Niseme katika mimi sio meishiwa hataki.
umeme imeishiwa, sio haijakatika. Unajua tuishi hapa siku zote, unaweka ambapo tunatakiwa hela, lakini bado
Naona hii ndio sitting room hiyo.
naweza kuweka hata sasa hivi kununua huku.
Nasikia
Mzee Lameshi amefika kwenye nyumba yake, tuko na mwenyekiti, tuko na mtendaji, hakuna kitachoharibika.
Inshallah. Inshallah.
Haya, umeridhika, umeiona nyumba yako katika mazingira ambayo ulikuwa umeacha.
Njoo.
Mbona mmesimama mmetukaribisha alafu mmekaa?
Yuko na mtoto wake.
Samahani, si anakuonyesha.
Mwambie. Yuko na mtoto wake.
Karibuni wote, nataka niishi na mzee pamoja, sina shida.
Mimi sitaki kuishi huyu nyoka kae na mimi, wewe utaishi na nyoka chumba moja tena, sitauawa. Tano nyoka eh?
Sasa itakuwa kazi yote.
Nyoka kae na nyoka. Kwanza kwa nini ishi na mimi? Ni hii nyumba yangu. Kwa nini nataka kudanganya kuishi na mimi? Ndio swali yangu ya jumba. Hebu ulize nyumba ya nani? Ulize ulize nyumba ni ya nani?
Kimaliza hapo sasa mwende kwenye baraza.
Nyumba ni ya nani?
Nani?
Ni ya jina ya baba na mama pia, tulikuwa tunaishi mpaka mimi nimezaliwa, tunaishi pamoja.
Sio jina. Uongo. Hebu toa karatasi. Toa karatasi, toa karatasi.
Mzee ndio alikuwa anakuja asubuhi, miaka 20, anakuja asubuhi, anakunywa chai, anaondoka kazini, jioni anakuja anakula chakula, usiku anaondoka kwake, nyumba ndogo, sio mke moja alikuwa anazo.
Uongo. Naenda kwa mke yangu.
Samahani, sitaki niongee.
Hata 10 sijui mwanamume. Hata kama na 10 kwa nini wewe?
Na heshimu baba, nampenda baba, anakaribishwa.
Penda gani?
Hii ni nyumba ya mama yangu pia, sio baba yake, baba yangu peke yake, ni kwa sababu walikuwa walioana.
Kama napenda basi achie naondoke zake.
Sasa kuna sheria za nchi, kila sheria zipo.
Sheria gani?
Yeye anataka kunipeleka mahakamani, si anaruhusiwa tu, shida iko wapi?
Sina kama natamka sheria hii hapa. Hii hapa tangazaji hii hapa.
Na sasa hivi saa 9 tunayo mkutano kwenye baraza la suluhisho, tunayo dakika 10 kufika pale. Mnakaribishwa, msikilize. Mimi niko sawa, mimi niko tayari siku zote kuishi na baba, sina shida kuishi
Nafika na huko.
Haki.
na baba.
Kwani tuishi la, kwa nini nalazimisha kuishi? Kwanza nauliza jitangaze, nauliza kitu kimoja. Kwa nini huyu anang'ang'ania kuishi na mimi na miaka 8 mimi nimepata gonjwa, hata siku moja hajauliza hali, maana yake nini? Au na nia gani huyu?
Hilo analisikia, labda anaweza kulijibia.
Miaka 8 alisema
Miaka 8 hujamuona mzee wako na ana
Si
Haja.
ugonjwa.
kweli hizi kauli zake zote, kuna familia, kuna wajirani, mnaweza kwenda kuuliza mtu yoyote.
Uongo.
Mimi niko hapa hapa, naenda kuuliza kila mtu hapa, tunaishi watu 100 Wahindi, nenda chukua mtu yoyote, nenda kaulize hiyo swali, utapata jibu.
Wote jamii ya Badiani. Wote ya Badiani hao.
Kwa nini mimi niseme kama wewe ni mkweli, sio uthibitishe.
Kama mwenyekiti najua hapa.
Mtu ambao ni uongo ndio anataka kuthibitisha, athibitishe. Nenda chukua mtu yoyote hapa kwenye koloni hiyo, nenda kaulize hiyo swali, kwamba ndio swali aulize.
kwamba
Anasema kwamba yeye ameugua miaka 8, mtoto wake anataka kuishi naye leo, wakati miaka 8 yote mtoto wake hajawahi kumtembelea wala kumpeleka hospitali.
Nikuambie, siku alipata stroke ilikuwa Jumamosi saa 8 usiku. Mimi nimepigiwa simu na mdogo wangu wa kazini Jumatatu saa 5 Kila kitu inaweza kuwa prove.
Uongo.
Ngoja kwanza usidakie kwanza.
Sawa? Saa 5 Jumatatu kwamba mzee yako anaumwa, nimempigia simu mama mdogo, alikuwa Kariakoo, ndio nimempa instruction aende hospitali na ametibiwa. Kama rekodi zote za hospitali zipo, kila kitu zipo. Sasa nani uongo, nani ukweli? Mwache mtu ambaye ana jukumu afanye. Kwa nini mimi niseme mimi ni mwongo au baba ni kweli? Sawa, mimi nimesema changu, yeye kasema chake. Kama mnataka kupata zaidi, nenda kafanya interview ya watu wote. Mimi nayo evidence enough.
Na una
Tuko kwenye baraza la suluhisho, ye baba amenipeleka. Sasa kashaanza mchakato moja, kwa nini anafanya vitu chakato mbili tatu pamoja? Kuna sheria za nchi, tufate sheria. Shida iko wapi?
wewe kuishi na mzee wako hauna shida kabisa.
Mimi sina shida yote, hata leo usiku aje.
Bwana tangazaji, tena
Sasa hivi tuishi pamoja. Nampenda mzee.
Ngoja kwanza amalize.
huwezi kuishi na shetani, huwezi kuishi na nyoka. Na huyu kama alikuwa anapenda, tumeuliza wewe mwenyewe siku gani nimekuja kutibia, na huyu nasema kama mimi siku nimeuma Jumamosi, nimepata Jumatatu mchana, kwa uongo. Huyu Jumamosi alipata stroke, na mimi ipo Kitunda bado napiga simu kwake. Oh, Jai Prakash iko wapi? Ha, mimi ipo kitu nini Tegeta.
Ulinipigia simu wewe?
Mimi nimepigia simu.
Mtu akipata stroke anaweza kuongea? Simple question.
Nimepiga tu, alikuwa wakati ile alikuwa anapiga simu. Nimepiga simu. Si mpaka leo naongea. Na sehemu zote alikuwa anaongea. Hata nia sasa hivi naona sinaongea, na unafikiri hata nia nitathibitisha kama akili yangu ni timamu kila kitu.
Basi sawa. Kwa wale ambao mlikuwa mmetoa maoni tofauti katika hii pande ya mzee wetu Ramesh, leo tuko nyumbani kwake na mtoto wake tuko naye hapa, lakini hili swala kutokana na maelezo ya DC alivyokuwa mwelekeza mwenyekiti, mzee haje kuishi hapa.
Sasa.
Mtoto wake kasema yeye hana shida na baba yake, ila baba anamwona mtoto wake kwa sasa ni adui kwa maana kwa kipindi chote alichokuwa anaugua hakuwa na ukaribu na mtoto wake.